Kuonyesha makali yake kwamba bodi ya ligi tuna exist na tunaweza kufanya 1 2 3 inapotokea situation 1 2 3.
Binafsi mimi naona, yani naona kwamba hiko kinaweza kikafanyika. Kwa nini? Kwa sababu ya kwanza sababu ya Yanga kuigomea mchezo kwamba kuna vitu mnavifanya sivyo. Mki step down whatever, mimi niko tayari kucheza. Sasa bodi ikawaonyesha tu wazi kwamba hivyo vitu tunavifanya, yani kuna hiyo loophole kwamba tunaweza tukavifanya na nyinyi kama team hakuna kitu ambacho mtaweza yes, kwa sababu hamtokuwa na kitu chochote ambacho kitakuwa ni uthibitisho kwamba mimi nampendelea timu fulani.
Mtatufanya kuvimbiana.
Haishii hapo tu, hizi kauli ambazo zimetoka mazungumzo ya Boimanda Karim akisema wazi kwamba ratiba haitobadilika, manake wao they are ready kwamba tarehe 15 maamuzi watafanya. Ukirejea hii unaikumbuka mchezo namba 184, manake they are ready kwamba huu mchezo tunakwenda kuufanyia maamuzi na utamalizika. Kwa hiyo hivi vitu wanavyovipresent bodi ya ligi ni kama tu dhihirisho kwamba na wenyewe wanatengeneza vitisho. Yaani ni kama vile watu wanatishiana na kukumbushana bana kwamba mimi huu mchezo nilisema sichezi, nimetoa ratiba siutambui, toa hizo taarifa kwamba nitakuwa na mchezo wangu wa kirafiki. Yani kama naendelea na anaendelea kumkumbusha kwamba unaikumbuka mchezo ni huu, ratiba haitobadilika.
Unaikumbuka?
Sijui kama unanielewa, na yenyewe ni kama vile wanakumbushana tu sasa. Yani it's like watu wanapigana vidongo avielewe.
Ni vidongo fulani hivi ambavyo vinahitaji mtu mwenye D mbili aweze kuelewa kuna nini kinaendelea kati ya bodi ya ligi na Yanga.
Sasa kwenye hivi vidongo ni kama vile wanavimbiana, na wakishaingia kwenye rumu ya kuvimbiana, klabu haitoweza kustep up na kupanda kichwani kwa bodi. Hiyo iko wazi, it's obvious. Bodi ni kama nazi inashindana na jiwe. It's obvious nazi itapasuka. Kwa hiko ndo kitu ambacho tunakisubiria. Nazi itapasuka kweli au jiwe na lenyewe?
Au jiwe litapasuka leo.
Kwa tukae, yani ni sakata ambalo linahitaji tu muda, ndo kitu pekee ambacho kitadhihirisha nini kinakwenda kutokea.
Igia tumekuja kuchangamka changamka mwishoni mwishoni.